Bila shaka haujambo popote pale ambapo unatutazama duniani kote. Karibu sana kwenye session nyingine tena ya recap ambayo kama kawaida tunazungumza mambo ambayo yametokea katika burudani, tasnia ya entertainment hapa nyumbani Tanzania. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Mko vizuri wazee?
Yeah.
Yeah, tuko fresh kabisa, tuko sawa.
Salama salama.
Okay. Esco, leo ulikuwa kwenye press conference ambayo ni ya Marioo.
Mm.
Hebu tueleweshe nini kimeendelea pale, kwa sababu hii recap hii ina connection naye vile vile.
Yeah. Yeah, kabisa. Nilifika pale ilikuwa ni kwenye saa 7 hivi mchana. Umeona, kufika pale ikawa bado hajafika Marioo, lakini maandalizi ilikuwa ya kutosha. Umeona maandalizi mazuri kabisa, waandishi walikuwa wengi, na kufika pale ilikuwa ni anapewa balozi. Kuna duka fulani la nguo liko Sinza pale kubwa sana ambalo ni jipya, kwa hiyo walimteua yeye kuwa kama balozi wao.
Okay.
Yeah, na kiukweli Marioo amefanya press nyingi sana conference, lakini hii naona imekuwa na ya tofauti sana kwa sababu hata waandishi walikuwa ni wengi kweli kweli. Yaani haijawahi kutokea kwa Marioo.
Okay.
Sijawahi kuona akiwa akileta waandishi wengi kiasi kile. Kwa hiyo ilikuwa dhumuni kubwa ni anapewa balozi wa duka la nguo, duka kubwa kabisa. Umeona? Ilikuwa ni issue kubwa ambayo leo tulikuwa pale.
Duka likoje lenyewe pamoja na ukubwa, la kishua au?
Yeah, duka kubwa, japo kuna maduka mengi makubwa kama so la kushtua sana, pengine labda tuseme ni jipya, hakuna kama lile.
Okay.
Yako mengi, lakini kwa muonekano wa duka lake wamewekeza, wamejipanga.
Wamejipanga na hiyo kuweza kutafuta msanii na kumpa ambassador, maana yake wako vizuri.
Yeah. Naitwa Jobek na kwa sababu wanasema lipo pale Sinza, Kariakoo, lakini pia South Africa.
Ah.
Pia lipo. Kwa hiyo ni watu ambao biashara hii ya kuuza nguo wanaielewa vizuri, wamevuka mipaka yani.
Okay. Sawa. So nilisema hivyo kwa sababu Marioo ana trend sana sasa hivi, na hii ni baada ya kuwa ameweka ile post ya picha inaonyesha kitanzi na wengi wakawa na comment pale, mastaa kibao.
Yeah. Yeah, yeah.
Nimeona kina Whozu, kina Dogo Janja wanamtania na vitu kama hivyo. Na sasa ni juma ngapi? Jumapili, si ndio? Jumatatu akaachia wimbo wake ambao ni Asante, ambao kumbe ilikuwa ni cover ya hiyo ngoma, na mle ndani kama kawaida yake amelia sana.
Sana.
Sasa connection imekuja baada ya kuwa Diamond Platnumz na Mimi Mars kutrend sana pia hapa katika hizi siku za hivi karibuni. Ile clip ambayo inamuonyesha Mimi Mars akiogelea pamoja na Hansi Stone na Diamond Platnumz kwenye swimming pool ya nyumbani kwa Chibu. Unaona eh?
Yeah.
Yakawa amezuka mengi sana, na ile sasa connection ya picha ya Marioo wengi wakawa na connect kwamba maumivu labda kwa jinsi ambavyo hizi tetesi zinaendelea, kwa sababu tetesi na inasema imekuwa ikisemekana kwa muda mrefu kwamba Mimi Mars ana uhusiano na Marioo, japo wao wenyewe ukiwauliza mara nyingi hivyo amesha kusema kabisa like kweli
Yeah.
Hapana,
Haijai kutokea.
haijaitokea.
hawaja confirm wote wawili. Yeah.
Na mara nyingi anasema ni kazi tu, na ile kazi ambayo iliwakutanisha pamoja na Young Lunya.
Yeah.
Lakini rumor has it huko kwamba Mimi Mars na Marioo walikuwa na uhusiano wa kimapenzi, so watu waka connect na kile ambacho Marioo amekipost.
Yeah.
Ndio maana watu wakasema usichukue uamuzi huo mdogo wangu, usijiue.
Yeah.
Unajua tena ilivyokuwa. Nyinyi mlivyoona, by the way, mlichukuliaje hiyo post?
Kwanza ilinishtua kwa sababu moja, nikizingatia kumekuwa kuna hayo maneno ya matetesi ambazo zipo kwa Marioo na Mimi Mars na mahusiano ya kimapenzi. Lakini wakati huo huo kunaonekana kuna dalili ya penzi jipya kati ya Mimi Mars na Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo vinaonekana mitandaoni. Na unajua kwa asilimia kubwa mahusiano mengi especially ya watu maarufu huwaga ni ngumu sana wao kukubali. Mengine tumekuja kushuhudia watu wanakuja kuweka wazi wakati wanaachana. Kuna wengine wanaingia kimya kimya, wataulizwa watakataa, lakini ikitokea wamegombana wameachana, ndio wengi waga tunakuja kujua. So hata kwenye kipindi ambapo zinasambaa hizo tetesi za kwamba Marioo pengine na mahusiano na Mimi Mars, Mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa 50-50. Nilikuwa sio kwamba siamini kwamba hayapo ama naamini kwamba yapo. Nilikuwa naweza kuelewa kwamba lolote linaweza kutokea kwa sababu tetesi huwa zitungwi tu kutoka sehemu ambayo haieleweki. Mara nyingi zinaanzia kwa watu wa karibu ambao wanawafahamu hawa watu, ambao pengine wanavujisha hizo habari kusema na sehemu zingine. Lakini wengine wao wanaanza kutengeneza ama kuongea hizo story kutokana na viashiria ambavyo vinakuwepo baina za pande zote mbili, kwa maana ya mwanaume na mwanamke. So kwa kile ambacho kilitokea kipindi kile, mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao pengine nilikuwa naamini na nisingeshangaa kama ingoja kutokea siku Mimi Mars anamtambulisha Marioo kama mpenzi wake, kutokana na zile tetesi ambazo zimekuwepo na uzoefu nilionao katika haya maisha ya kushuhudia mahusiano ya mastaa na vitu vingine. Lakini kwa alichokiweka Marioo, kwanza kina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, inawezekana kweli ilikuwa ni timing yake kwamba anataka kuachia ngoma na muda umefika akaposti kile na picha ile ama cover ya ngoma yake ni Kitanzi. Wimbo unaitwa Asante. Lakini amekuja kuweka wimbo kipindi ambapo tayari ili penzi jipya ambalo watu wanalivumisha kuwa lipo, ingawa wao hawajathibitisha, kati ya Diamond na Mimi Mars lipo na tayari ndio linapamba moto Instagram, watu wanalizungumzia na vitu vingine. Na yeye ukizingatia kwamba kuna watu ambao bado wana zile fikra za kuelewa kwamba Marioo pengine na Mimi Mars wanaficha tu, ila kuna uhusiano. Lazima kama umeona kile ambacho alikiweka ingekushtua kidogo, kujiuliza nini tena huyu jamaa anataka kufanya, kwa sababu kitanzi jamaa anataka kujitundika. Na ulikuwa ukipita kwenye comments pale unaona hata marafiki zake kina Billnass nani alikuwa anamtania mzee, jenga swimming pool. Unaona Billnass kamng'ang'ania sana kwamba jenga swimming, jenga swimming, ukishindwa weka hata beseni nyumbani, unaona.
Okay.
Kwa sababu swimming tunafahamu wanaisema hivyo kutokana na kwamba Mimi Mars kuna video ambayo inaonekana inamuonesha akiogelea na Diamond kwenye swimming pool. So mimi nilishtuka na miongoni mwa watu ambao pengine nilielewa mambo mawili kwamba inawezekana ikawa ni kazi ama ni kweli jamaa tu ameweka vile kutaka kuexpress hisia zake kwa watu waelewe kwamba ni wakati gani ambao anaupitia. And of course kwa haraka haraka mimi nilimfikiria Mimi Mars ambaye lazima atakuwa anahusika moja kwa moja kutokana na kile ambacho Marioo alikiposti kwa mujibu wa tetesi zilizokuwepo kitambo kwamba wao inawezekana ni wapenzi.
Yeah, mimi kwa upande wangu sikushtuka, lakini nilibaki na maswali mengi. Yaani sikuamini moja kwa moja pengine labda Marioo anakwenda kujiua sasa, bado tunamkosa huyu kijana. Lakini nilibaki na maswali mengi kwamba kitanzi kinaashiria nini? Aidha ni yale ambayo pengine yamezungumzwa mengi kati ya Mimi Mars na Diamond na Marioo, lakini pia labda inawezekana ndio ujio wa ngoma yake mpya kupitia haya, ikawa ni kama mfereji vile wa kuachia ngoma yake. So nilikuwa nasubiria tu wakati ufike ili tu niweze kuona yale maswali yangu ambayo nilikuwa najiuliza yana uhalisia kiasi gani au hakuna. Kwa nini sikushtuka? Kwa sababu nimekuwa si mara kwanza kuona wasanii, unahisi pengine labda kuna jambo baya linakuja kwa msanii fulani, lakini baada ya siku fulani unaelewa kwamba haikuwa hivyo, labda ilikuwa tu imetengenezwa kiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasanii kama vile wametoa imani kwa watu kuamini moja kwa moja kama inawezekana hii jambo ni la kweli na huyo mtu yupo katika hali mbaya, kwa sababu ya maisha ambayo pengine wameyatengeneza sana na wameondoa imani pia kwa watu wengi. Kwa hiyo kwa upande wangu sikuwa naamini moja kwa moja kwamba Bwana Omari huyu anakwenda kujitia kitanzi kabisa yani, lakini ilikuwa tu nataka nione hii cover ya hichi kitanzi hichi mwisho wake ni nini. Maana kujiua sio mchezo, yani kujitia kitanzi sio kazi rahisi.
Unajua kitu kingine ambacho mimi kilinifanya ama kimenishtua ni kwamba Marioo amekuwa sio mtu wa matukio ya hivi. Yaani sio mtu ambaye tumemzoea akifanya kiki na vitu vingine. Kwa hiyo niliamini kwamba mpaka mtu anashare kitu kama hiki, inawezekana maybe kuna kitu kipo sawa, hata kama inaweza sio mapenzi basi. Na unajua mtu kwanza akiweka kitanzi haimaanishi kwamba anaenda kujinyonga kweli. Sometimes ni namna tu sanaa inayotumika kuelezea. Yeye ni msanii, anatumika kuelezea jamani, sasa hivi najisikia vibaya, na kwa point hii ninayojisikia, yani natamani kufanya kitu kama hiki, ingawa haimaanishi kwamba moja kwa moja anaweza kwenda kukifanya hicho kitu, au sio?
Sure.
So mawazo yalinijia na ilinishtua kwa sababu wewe unaposema kwamba ikushtua, mimi kilichonishtua ni kwamba Marioo sijamzoea akifanya matukio kama haya, akitengeneza trend kama hizi kwa ajili ya kuachia kazi na vitu vingine. So kutokana na kwamba nimemuona ni mtu ambaye miaka yote tumemjua ni kama jamaa fulani hivi decent sana, hajihusishi na hizi mambo za makiki kiki, kidogo ilinifanya niwaze mara mbili mbili.
Kwamba kulikoni?
Unanipata vizuri?
Lakini hajachelewa kama Willy Paul.
Yeah.
Willy Paul anakujaga na kiki siku ya kwanza, siku ya pili hicho kashalipua.
Hicho.
So hajatuweka sana kwa sababu kesho yake tu akawa ameachia wimbo.
Yeah.
Na Hapa Pele limepata mkunaji hapa kwa sababu Marioo nani anamzidi kwa nyimbo za kulia?
Bana.
Maka hiyo ndo sekta yake. Na hapa sasa mtu kaachwa.
Say.
Hebu unatarajia nini kwa Marioo?
Hiyo
Lia sana umo.
Yeah.
nyimbo ya walioachwa.
Kazira, kaka asante sikuzira, umeumizwa, haya asante. Alivyoimba mle analia sana na inaonekana kabisa katendwa na ni mwanamke ambaye anamfanyia matendo mabaya na hata haoni noma yani.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo imeendana. Nadhani pia mimi naona ni kwamba Marioo ameamua kucheza na kile kinachozungumzwa kwa sababu watu wanajua hizo tetesi za yeye kuwa na uhusiano na Mimi Mars. Kwa hiyo aliona this timing nzuri sana kuachia ngoma kama hii, acha niwachanganye kidogo. Na ndio maana reaction muone imekuwa kubwa sana na ikawa rahisi watu kuconnect na issue ya Mimi Mars. Na nimeona Mimi Mars amepromote pia Asante kwenye Insta story.
Yeah, amepost ya.
Yeah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo inaashiria kwao washikaji.
Aliulizwa leo kwamba inawezekana pengine hii kama vile kiki mmeitengeneza kwa sababu hata ulivyoposti picha ya kitanzi, Aba ambaye ni mtu wako karibu sana, umeona kama baba yako amekuja pale kucomment.
Acha ujinga wewe.
Kwa hiyo wakasema, akaulizwa pengine inawezekana wewe na timu yako mmetengeneza hii ili kuiboost ngoma, lakini akasema hapana, mimi Marioo sio mtu wa kiki.
Umepanga. Yeah.
Kama umenifuatilia kuanzia Dakugumu mpaka hapa nilipofika, sio mtu wa hivyo. Yeye amekataa kwamba ni sio kiki, lakini watu wanaunganisha matukio wakawa nahisi pengine inawezekana kabisa hii ni mpango ambao umepangwa.
Okay. Well, kwa hiyo ngoma inaitwa Asante ndio imeshatoka hivyo. Speaking of Mimi Mars sasa, kafanya interview na IOTV, kaulizwa kuhusiana na issue ya Diamond pamoja na issue yake na Diamond. So amesema simple, simple tu kwamba ni kazi. Kinachoendelea ni kwamba Diamond ili uweze kufanya naye kazi ama siku hizi kazi nyingi anazifanyia pale studio, so lazima uende pale. Unaona, kwa hiyo kwake yeye hakuwa na maelezo mengi sana. Alichosema tu ni kwamba ni kazi, hayo mambo mengine mnayosema mnajua nyi wenyewe. Reaction umeionaje by the way?
Ni kazi kweli.
Unajua majibu ya Mimi Mars yanakuacha katika njia mbili. I mean, tuseme tu yanakupa mtazamo wa kwamba ikitokea siku yamekuja kuwa mahusiano kweli, basi ile interview isimfunge ukimsikiliza majibu yake.
Okay.
Maana kwa mbele ni kazi, lakini unaona hataki kufunguka zaidi. Kwa nini niko close hivyo na Diamond nini? Analeta sababu ya kwamba Diamond sasa hivi kazi zake nyingi anafanyia studio, I mean pale nyumbani kwake, home studio, si ndio? Lakini jiulize, kwani Diamond kafanya kazi na wasanii wangapi? Na watu wangapi? Kwa hiyo ina maana wote wanaenda nyumbani. Wakitaka kurekodi na yeye wanaenda nyumbani wote. Majibu hayo mimi siwezi kuwa nao. Why Mimi Mars haonekani yupo close na nini? Na ukizingatia kwamba Diamond mwenyewe ameshakiri wazi, sijui kama alitania ama yuko serious, lakini kwa ninavyomjua Diamond, sio mtu wa kusema aandike kitu kama kile tu bila sababu.
Kwamba anampenda. Yeah.
Unaona, kuweka hadharani kwamba mimi mtoto namkubali jamani, na anajilaumu alikosea wapi,
Sina timing yangu mtoto wa nani?
mwana wa Dangote nilikosea wapi?
Mwana wa Dangote wanakosa wapi timing? Yeah.
Sasa Simba yuko zake mbugani, swala kaja mwenyewe.
Afu nani swala kaja mwenyewe. Unategemea nini?
Alafu mnasema mnatengeneza nyimbo, sijui. Anyway, inaweza kweli ikawa ni kazi, lakini kwa mimi naweza kusema kama ni kazi kweli, basi ushikaji wao umekuwa mzito ghafla sana, kwa sababu sikuwahi kuona ukaribu wa Diamond na Mimi Mars kabla ule wa waziwazi, mbali na kufahamiana kama ni wasanii na nini. Hata dada yake tu Vanessa Mdee uliona kuna kipindi amefanya kazi na Rayvanny, kuna ile video ikaonekana anacheza na Rayvanny studio, ulikuwa ni ushikaji wa vile, maybe tunaona tu ni kazi, baada ya hapo kila mtu anachukua time yake. So kwa Mimi Mars mwenyewe nimeshangaa kwanza hii speed ya ukaribu wake na Diamond ndani ya muda mfupi sana. Kwanza Diamond kaposti, baada ya hapo tukaona mashairi ya Mimi Mars anaandika kule, anakoti mistari kwenye Biblia na nini. Baada ya hapo tukaona ile screenshot, I mean, kivideo kifupi kwenye Insta story yake, yuko studio kwenye home studio ya Diamond. Siku moja imepita inayofuata tunakuta wanaogelea wote swimming pool. Sasa imagine kweli jamani, hii speed kweli ni speed ya light, eh? So mchezo. Na kama ni kazi sijui, lakini mimi kwa kinachokiona na kutokana na mambo ambayo nimekuwa nikiyashuhudia siku zote, Mimi Mars hata kama kweli yupo kwenye mahusiano na Diamond hawezi kukubali haraka haraka hivyo.
Wajua Na ni kawaida sana kwa wasanii wengi yakianza pengine mahusiano au zikivuma tetesi, ukimuuliza kukubali moja kwa moja, yani ni wachache sana ambao watasema kweli tuna mahusiano. Asilimia kubwa ya wasanii wanakuwa wanasema hivyo tu, ushikaji, umeona yule kakaangu namheshimu sana, ni kazi tu, na mwisho wa siku kama kuna mahusiano basi yanaonekana na tunafahamu, lakini kama hakuna tunafahamu pia hakuna. Lakini alivyosema Chris hapo kwamba ndivyo kaonekana iko studio na vitu kama hivyo, baadaye tena wanaogelea. Kwa hiyo ni kazi ambayo pengine ni urafiki ambao mkubwa sana.
Urafiki afu ni wa muda mfupi sana kuonekana. Sijui kama walikuwa marafiki kitambo, hatujui.
Unajua hadi yani kwamba pengine labda wameenda kidogo wameimba nini
Yani washazoeana hivi mapema tu.
mpaka mwenda kuogelea nyinyi
Unajua kitu kingine ambacho mimi najaribu kutafakari, marafiki wote wa Diamond, hata kuna wengine unakuta wajue, kuna visu vingi waga vinaalikwa kwenye events za Diamond.
Yeah.
Wengi sana. Ila Mimi Mars mimi sijawahi kukutana naye, niwe tu mkweli.
Yeah.
Kwenye haya matukio ya WCB maybe anakujaga hatumuoni, sijui. Lakini mimi sijawahi kukutana na Mimi
Kweli wewe ushikaji huo.
Yani hakujawahi kuwa na ukaribu wowote.
Mars. Ukaribu huu ambao wa kuonekana, unaona, na tunafahamu watu wote ambao wapo karibu na WCB na Diamond, hata tu mashabiki waga wanaalikwa.
Yeah.
Yaani kuna mashabiki wengine wale wakubwa wanaalikwa kwenye events za WCB wanahudhuria, lakini sijawahi kumuona Mimi Mars.
Na
So kitendo cha yeye kuwa karibu na Diamond kipindi hiki, alafu ile confidence ya kwenda tu kuogelea naye pamoja, mtu ambaye hujazoeana naye ndani ya muda mfupi, ni ngumu sana.
ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Ingawa kwa msanii inaweza kuwa ni kawaida, kwa sababu tunaona sometimes wako location, kuna vitu vingine inabidi walazimike kufanya, lakini pale walikuwa waigizi, ni maisha ya kweli yale, watu wanaogelea ni kweli. Ile process ya kwanza kupiga story, wazo la kushauriwa twende tukaogelee ni kitu ambacho kwa kweli
Labda ilikuwa walikuwa wanafanya ngoma, kwa hiyo labda wameimba kidogo wamechoka, au Mimi Mars
Wakaenda kuogelea.
wanapumzika.
mavesi haingii, kila kama imba hivi anakosea, hebu tukaogelee kidogo, changamsha mwili. Unajua unapoogelea mazoezi viungo vinakuwa sawa. Kwa hiyo labda walikuwa wanakwenda kuogelea kutafuta nguvu ya kurekodi upya.
Diamond hajaoa lakini.
Sasa kama hajaoa
Ndio, sina maana yuko peke yake na pale ni nyumbani.
sasa, lakini kuna studio pale umesahau.
Najua kuna studio.
Kwa hiyo kama una rekodi, Liza yupo, Esukiza Liza kawepo, labda hata Zuchu bwana bosi hapo, hebu hicho kitoe kiingize hichi.
Liza.
Kwa hiyo naamini nyuma kuna timu ya watu wengi. Kwa hiyo kuogelea ni kawaida tu.
Na uliona ile video Diamond alikuwa anarekodi Ile video ya swimming.
Ipi hiyo?
Kwani
Kuna video moja Diamond anasikika anaongea nyuma.
Yeah, yes, ndio kwa rekodi.
Yeah.
Na ile ambayo okay, kuna ile ambayo Diamond mwenyewe alikuwa na sip kinywaji chake kama kikombe hivi, akaja akasogea na nini.
Yeah.
Ile ilikuwa na record nani? Ndio mtu ana rasta pale. Atakuwa ni yule Hanson, eh?
Maybe Hanson, kwa sababu moja inaonyesha watu watatu kwenye swimming, nyingine inaonyesha wawili.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa maana Hanson alitoka akaenda kurekodi.
Aka na rekodi.
Yeah.
Swali ni kwamba unadhani huu ukaribu wa Mimi Mars na haya masuala ya kazi wanayoyasema yamekuja baada ya Diamond kuandika ile, ama hawa watu tayari walikuwa na ukaribu? Labda ile tu Diamond alikuwa anaweka tu ni kurasimisha, lakini behind kulikuwa tayari na ukaribu kati ya Mimi Mars na Diamond. Mimi sitaki kuamini kama huu ukaribu ulianza baada ya Diamond kuandika vile, kudeclare kwamba anampenda Mimi Mars. Na kwa sababu wengine kwenye comment wanasema yani wewe umeandikiwa ujumbe huo tu tayari ushajilengesha, sio ni nini.
ushajaa.
Mimi sitaki kuamini kama hiyo ndio imesababisha. I mean, kwa sababu timing interval ni fupi sana kati ya kile Diamond alichokiandika na hadi kuanza kumuona Mimi Mars kwenye himaya ya Chibu.
Yeah.
Da.
Mimi nahisi kwa mtazamo wangu hawa watu walikuwa tayari wana hiyo contacts kabla ya hicho alichokiandika. Au nyinyi mnaonaje?
Mimi juzi nipo na Chris hapa, nikamwambia ndugu yangu, mimi nafikiri huu karibu ulianza kwa kipindi fulani hivi, lakini hii ni kama ile kusafisha njia, kama kuna mbigiri zile, kuna miba kuzitoa, mambo yawe sawa. Yani
Au labda wamekuwa karibu tangia ile show The Trend ianze kuruka Wasafi, kwa sababu naamini kwamba lazima watakuwa wanakaa na ile team na bosi kuzungumza mawili matatu, sio lazima mtabadilishana contacts na vitu kama hivyo.
yeah. Yeah.
So nahisi Mimi Mars na kupitia The Trend Show na kina Cynthia wale na nani, hiyo contact ya kwamba sio show yao inaruka pale Wasafi na yeye ndio mkurugenzi ndio mmiliki, so kuna hizo contact, au sio?
Inawezekana.
Na pengine inaweza ikawa ni zaidi ya hivyo, kwa sababu sasa hivi tunachozungumza si ni kazi ya muziki, sio kazi kama wewe mna show yako kwenye TV yangu. Kwa hiyo labda pengine ule ukaribu wa hiyo show yao ukaweka pamoja na sasa hivi imekuwa labda okay, I think we can do something. Na naamini kwamba mimi sitaki kuamini kwamba baada ya ile tu ujumbe wa Diamond basi tayari ukaribu kaanzia hapo.
Post ile ya Yeah.
Inawezekana wanavyosema ni kweli kwamba walikuwa na ukaribu before ya ile posti, lakini je, ukaribu wao ulikuwa ni wa namna gani? Kama mtu na bosi wake, kwa sababu unaelewa Mimi Mars ni kama mfanyakazi wa Wasafi kupitia kipindi cha The Trend, au sio?
Yeah.
Ni ukaribu wa namna hiyo ama ni ukaribu wa namna gani? Kama ni ukaribu wa mtu na bosi wake, bosi anakupata wapi confidence ya kwenda kuandika kile ambacho alikiandika? Maana kwamba aka katoto si ni nini, mimi nakazimia.
Sasa wale show si show yao.
Sawa, ni show yao, lakini ndio si inaruka Wasafi, si ndio?
Yaani kwamba ni show ya kwetu tunaingia makubaliano.
Kwa hiyo Mimi Mars naye ni kama part ya sehemu ya watu hajaajiriwa, ila show yao kwa sababu inaruka Wasafi, ina maana wao wanapata kitu kupitia Wasafi.
Hajaajiriwa lakini.
Wasafi ni ya nani? Si ndio Diamond yuko nyuma, si ndio? Kwa hiyo ina maana unapata wapi confidence ya kwenda kuandika vitu kama vile kwa mtu ambaye unafanya naye kazi? Unanipata vizuri? So mimi naweza nikakubali kwamba kweli inawezekana ukaribu haujaanza hivi I mean, baada ya ile posti, kwa sababu ni muda mfupi sana ukiangalia kama unavyosema.
Hisia.
Inawezekana pengine hii miezi ya hivi karibuni wamezoeana sana na nini, na Diamond sasa ameona hamna haja tena kuendelea kuficha ficha, na kama kweli alikuwa anampenda kitambo hajawahi kuongea, maybe kuna vitu alikuwa anaviavoid ama anavikwepa na nini. Sasa hivi inaonekana pengine ameona kuna huo uwazi, that's why mwenyewe yuko comfortable kuongea, kwa sababu imagine kama Mimi Mars angekuwa kwenye mahusiano yake serious, sio? Alafu mtu wake anaona ile posti, baada ya posti kesho yake Mimi Mars yuko anaogelea na Diamond ni nini hivyo, mtu wake kungekuwa kuna usalama kati yake na Mimi Mars. So inawezekana
Angemjibu kama hivyo alivyojibu leo.
Na kwenye interviews kasema kwamba mtu wangu nini anajua ni kazi, kwa hiyo ananoma, tunawasiliana.
Angejibu. Angejibu. Kizungu yani.
sasa ndio hicho kitu ambacho anasema Mimi Mars anacheza sisi, yani anaita nini ile patapotea nini kapesa sijui ni nini.
Ache.
Mimi Mars mimi to be honest, kutoka kwenye moyo wangu, kwa sisi wanaume tunavyojijua, sidhani kama kuna mwanaume mwenye ujasiri wa kuruhusu na kufurahia kile ambacho kimefanya na Mimi Mars kwenda kwa Diamond kuogelea. Ukizingatia ingefanyika labda tu from nowhere tukaona anaogelea, maybe ningeweza kujikaza kaza ukasema sawa, labda ni kazi wako studio, lakini tulia.
Alafu nani ambaye unaogelea naye?
Lakini imekuja kufanyika baada ya Diamond mwenyewe kuweka wazi mtandaoni kwamba anamzimia Mimi Mars.
Anamtaka huyu mtu.
Sasa hivi kweli mimi mwanaume ninayempenda mwanamke wangu nimeshaona message hiyo ya kwanza, naweza nikakausha. Tena nakutana na tukio lingine watu wanaogelea. Kwa hiyo unasubiri nini sasa? Unataka uitwe mpaka bwana ushuhudie jamani, utambulisho na nini? Kwa hiyo nadhani kwamba kama kweli ni huyo mtu wake yupo, sijui labda jamaa atakuwa na moyo gani. Ila kwa mimi kama mwanaume nikijaribu kuvaa viatu vya wanaume wengine, sidhani kama hicho kitu ni rahisi sana hata mimi kuweza kukiruhusu kitokee. Unanipata kwa mtu ambaye unampenda kweli kweli.
Kwa nini watu wako excited sana na idea ya Diamond na Mimi Mars kuwa wapenzi? Watu wanatamani kweli hii itokee. Mimi Mars ana kitu gani special kwa mtazamo wenu? Kwa sababu ni msichana mrembo au nini?
Mimi nafikiri unajua kwa kawaida watu hawajawahi kuwaza pengine hata siku moja inaweza katokea ukaribu ambao upo kati ya Chibu na Mimi Mars. Umeona? Kwa hiyo inapotokea kwa maisha ya kawaida, unapoona watu ambao pengine hujawahi kuwafikiria hata siku moja wanaweza wakawa pamoja, unapoona dalili unakuwa unatamani kuona, afu uone huo mchezo utakuwaje endapo tu watakuwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu tu unajua ni kitu kipya kwanza. Umeona kitu kipya, na labda ingetokea Mondi anahusishwa na uhusiano labda na mtu ambaye pengine tushawahi kuwaonaona au ni mtu ambaye anatokea sasa katika matukio yake, isingekuwa kubwa kama hiyo. Lakini uhusiano wa Mimi Mars na Chibu ulikuwa haupo kabisa, yani ni kitu kipya, ni maana watu nahisi wana hamu ya kuona je itakuwaje, umeona ikitokea ikiwa hivyo. Kwa sababu ya hiyo.
Mimi nadhani kwanza miongoni mwa vitu ambavyo vinambeba Mimi Mars na kufanya watu wamzungumze sana sasa hivi, kwa sababu moja kubwa, brand yake safi. Yaani brand yake iko clean, haijachafuka hata kidogo, kwa maana hana mascandals, hujamsikia kwenye matukio mabaya yote yale ambayo anajihusisha nayo. Lakini la pili ni mrembo, yani mzuri, pini, unanipata? Ukishakuwa na hivyo vitu viwili alafu una umaarufu, kwa sababu Mimi Mars sio kwamba sio maarufu, ni star. Hakuna mtu ambaye amjui Mimi Mars.
Yeah.
Asilimia kubwa ya watu wote wanamfahamu.
Na wanamfahamu ni mtu ambaye mambo yake pengine low key, hajawahi hata kumshare mpenzi wake akamtambulisha toka mjua. Unaniona? So watu wanamuona kama ni malkia fulani hivi ambaye yani bado pengine hana mambo mengi. Na ukizingatia Diamond na mashabiki wake bwana wanaompenda, si ndio? Na wao wanataka kitu bora kwa mtu wao, si ndio?
Na Mimi Mars kwao wanaona mtu bora huyo.
Na Mimi Mars kwa wanaona ni mtu bora kabisa kwa sababu brand yake ni safi.
Yeah.
Hujasikia sijui yupo na nani wala nani. Of course ilikuwa hiyo Marioo ambayo sio kubwa sana, haikuwa na impact ya kusema kwa hadi inaharibu brand yake.
Lakini before Marioo haijawahi zaidi tu labda ya watu ambao unasikia tu stories za mtaani bana alikuwa na fulani na nini, lakini sio hivyo kwamba huyu bana ni boyfriend wake Mimi Mars wanapostiana sio nini, haipo.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Yani yuko hivyo, yani ni low key kwenda mbele. Nadhani hiyo wanasema ni kweli, she's clean kwa macho ya watu wengi, sio mtu wa mambo mengi, so ndio maana mashabiki wa Diamond wanamsaidia na wao kumkuadia.
Yeah. Sure. Yeah. Na naamini kama kweli ikitokea, Mimi Mars atapendwa sana na atakuwa mkubwa zaidi hapa maradufu naweza kusema, kwa sababu tayari unaona kuna green light hapo.
Yeah, sana. Yeah.
Hakuna mtu ambaye anamchukia. Yani post moja tu reaction kwenye some ya comments ya Mimi Mars imekuwa ni kubwa sana. Ukipitia comments ile siku tunaweka ile story.
Mpaka anaogopa kupost picha sasa hivi.
Yani comments zote hakuna mtu anazungumza kinachomhusu Mimi Mars peke yake, lazima i connect kidogo na Diamond. Unaona? Kwa hiyo naona kabisa watu wamemuelewa, mashabiki wa Diamond wamempokea. So ni swala la yeye tu kama ameridhia, kama kweli yupo, ingawa amesema na mtu, ila sijui kama ni kweli ama vipi. Kwa tuamini alichokisema yeye, au sio?
Yeah.
Lakini kama itatokea baadaye huko anakuja kuwa single, akaamua kuingia kwenye mahusiano na Diamond, kama naye Diamond atakuwa single, hii itakuwa ni couple ambayo ina nguvu sana.
Watu wana kwenye comments za mashabiki nimegundua vitu vingi sana. Kuna comments zinachekesha na mashabiki sometimes hawana huruma. Ile story ya Marioo na Kitanzi alisema jiwe tu.
Yeah.
Wengine anawaambia tafuta hela dogo. Unaona?
So unajua sasa kwa sababu ya kwa nini wanaongea hivyo? Yaani watu wanatamani sana itokee Mimi Mars yuko na Diamond. Na ndio maana sasa hivi watakuwa watamchukia yoyote yule atakayejitambulisha kama ni mpenzi wa Mimi Mars. Yaani Mimi Mars ikitokea anamtambulisha mtu nje na Diamond, trust me, huyo mtu atachukiwa sana.
Anaweka kwenye blacklist, mamake anawaharibia.
Kabisa. Yeah.
Marioo anasemaje? Marioo anasema mimi na Chibu hatuna ugomvi, tuko sawa kabisa, na endapo kitokea labda nikawa na mrembo mkali alafu Chibu akamtaka akamchukua, fresh tu baridi, yaani mimi sina shida kabisa, kwa sababu anastahili, ana kila kitu. Hiyo itanipa mimi hasira nipambane ili baadaye niwe na hizo nguvu na mimi za kuwa kama yeye. Kwa hiyo ikitokea labda niko na mrembo mzuri, alafu labda Simba akamuhitaji akamchukua, mimi sina shida, sawa tu amchukue.
Barida tu.
Hiyo mimi itanipa hasira, nipambane na mimi nipate nguvu kama hizo za kuwa na uwezo sasa wa kuwa kama yeye.
Okay.
Kwa hiyo Marioo ana shida kabisa kwa upande wake. Kama kweli ingekuwa yeye na Mimi Mars ni wapenzi, alafu Chibu akamchukua, yeye anasema hamna shida, anastahili kwa sababu hiyo nguvu anayo.
Jenga swimming bwana. Umeambiwa ujenge swimming bwana. Billnass akamwambia jenga swimming. Ukishindwa weka hata beseni.
Wewe ungejenga nini?
Mimi jenga nini? Kwani mimi nina nini tena chief?
Labda uchimbe kisima tu.
Unajua wasanii wanajua vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui.
Yeah.
Yaani wanajua A to Z. Mtu kama nani Billnass, sijui Dogo Janja, wanajua kabisa.
Yeah.
Kwa mfano labda hata kama sisi tunajua tunabahatisha tu kama Marioo na Mimi Mars walikuwa na uhusiano kweli, wao wanajua,
Yeah.
Yeah.
ni true story. So ndio maana unaona wanaandika hivyo, na comments zao ndizo ambazo zinaaminisha zaidi kwamba Mimi Mars na Marioo walikuwa na
Watu.
Marioo.
uhusiano. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi na Diamond ni kwamba bwana mdogo anaelekea kupokonywa tonge mdomoni.
Yeah.
Sasa ndio hivyo wanamtania jenga na wewe swimming pool na vitu kama hivyo.
Yeah, it's crazy, lakini unajua nachokiona kwamba kama unavyosema ingekuwa ni uongo ama haina ukweli wowote, wasingekuwa wanamtania hivyo, kwa sababu kama unavyoona ukiangalia Billnass, Marioo, Dogo Janja wana huo ushikaji, urafiki wa karibu sana.
Yeah.
Kama unakuta hata kutaniana wanataniana ovyo ovyo tu, hawajali.
Yeah.
Yaani kuna muda mwingine anaandika kitu naona kabisa hiki ni ukweli, ila kwa sababu ni mwanaye anamchoma tu, na ni kawaida sana. Utaona Marioo akimind na nini, kwa sababu hawa wanashinda muda mwingi sana either ma studio huko ama sometimes wanaalikana huko, kwa hiyo wanashuhudia haya matukio na mwisho wa siku pengine wanatambulishana huko, ila jamani ndio mnajua nyinyi, basi hatutaki kupeleka mtandaoni.
Okay. Yeah.
So sometimes vitu kama hivyo vinavyotokea, utani nao unajua kuna utani mwingine una mipaka.
Wanataniana ndo hivyo tena. Inaweza kawa ni kweli kwamba haya yanayozungumzwa na Kibina Billnass na sisi tunayaamini yakawa ni kweli yalitokea ama yameshatokea kwa Mimi Mars na Marioo.
Na mimi nijazie hapo, ninapokuwa namtania ndugu yangu, kati ya yale 10,
Okay.
Wewe utani wako hauna maana.
mawili au matatu hebu achukueni. Nafikiri ameliweka saa mwenyewe pia ile.
Yanakuwa na ukweli.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nimemzungumzia Marioo mdogo wangu, tulia.
Haya, tukuachie wewe pia. Ulitazama recap hii hapa. Unaonaje hii swala? Mimi Mars na Diamond Platnumz unawapicha katika sura ya kuwa couple, na unadhani itakuwa ni couple ya aina gani? Na niambie wewe shabiki wa Diamond, kwa nini unapenda sana hii itokee? Kwa nini unapenda sana Diamond aje kuwa na Mimi Mars? Na hiki ambacho kinaendelea unakionaje? Reaction ya Marioo na majibu yake, lakini pia wimbo wake Asante, unahisi unaendana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi? Tupie comment yako na tukutane tena kwenye recap inayofuatia. Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris Favors.